Ni Freemasonic, Illuminati, cha mwisho ni Wazayuni. Lakini kwa faida tu, hawa Wazayuni hawa wanakutana na Ibilisi lain, huyu aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu uso kwa macho
Hapo ni kidunia sasa.
kidunia. Wako 12 mpaka sasa hivi. Kuna mmoja huyo yupo msanii mkubwa Tanzania, yupo na ana kundi kubwa la watu.
Ala.
Huyo hata akiimba watu watacheza.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumepata nafasi ya kuja kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Sultan Sheikh Sharif. Tumerudi kwa haraka zaidi kwa sababu watu wengi wana uhitaji wa kufahamu mambo ya elimu na kujua vitu vingi ambavyo vinahusiana na hii dunia. Sasa leo nipo na topic ambayo ina mambo mengi sana, bila shaka ukiisikiliza kuna kitu utajifunza na itakuwa imekufungua kwa upana zaidi. Kabla sijaifungua, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu wanasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali yako bwana?
Naam, naam.
Aha.
Mwaka huu bwana, nimeambiwa na shabiki, shehe wako alikuambia uoe, itabidi uoe sasa.
Ndio. Naam. Kwanza umependeza na nitakusihi usiache kuvaa hivi.
Naam, naam. Nisiache kuvaa kanzu, kofia.
Usiache kuvaa hivi. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia hii interview utapata mke mzuri sana. Mashallah, tabarakallah.
Mashallah.
Wako wengi sana wananiambia, shehe, tunataka Januari abadilike.
Ah.
Akibadilika basi kuna mengi sana tutashare naye.
Naam, naam.
Sasa kwa namna ulivyo, kwa sababu niliwaambia yule ni kijana wangu na inshallah nitambadilisha na atabadilika.
Okay. Kuna mmoja alisha kuniambia hivi Januari yule ni kakako kabisa.
Aha.
Mbona? Kuna namna kama nikamwambia yule ni zaidi ya kaka, ni kiongozi wangu, na kupitia hiki ambacho umeniambia basi niwaahidi hata watazamaji.
Naam. Tayeb. Naam.
Mimi mdogo mdogo kama hivi, si unajua wanasemaga ukikaa na waridi na wewe kuna namna utanukia.
Mhm. Naam. Tanukia. Mashallah, alhamdulillah.
Kwa hiyo mambo iko vipi? Lakini hata wewe naona kanzu yako hii wanasemaga rangi ya peponi hii.
Alhamdulillah. Aha. Rangi ya peponi hii. Rangi ya peponi hii na alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mungu.
Naam, naam.
Naam, tayib.
Sasa hii itabidi na mimi nipate kama hii.
Utapata, usijali. Inshallah. Tayib, Januari. Naam.
Sasa ndugu yangu, tumezungumza vitu vingi sana na kila siku watu wanajaribu kurudi na topic ambazo zitazidi kufungua masikio ya watu na watu watatamani kujua zaidi.
Mhm. Naam.
Leo nipo na mada nyingine. Kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa giza. Watu wengi wanaozungumzia katika namna tofauti tofauti, lakini leo kupitia wewe natamani utuambie kwanza ulimwengu wa giza ni nini, upo wapi na vitu ambavyo vinapatikana katika huo ulimwengu wa giza.
Mhm.
Karibu sana ndugu yangu.
Shukran sana. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafin nabi sayyidina Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amma ba'd. Tayib. Umeniuliza Januari kuhusu ulimwengu wa giza.
Naam.
Ulimwengu wa giza, naam, upo. Upo. Ulimwengu wa kiza upo. Na ulimwengu wa kiza ni ulimwengu ambao si mzuri. Ni ulimwengu mchafu. Ukisikia ulimwengu wa kiza, tafsiri yake fupi ni ulimwengu mchafu. Ulimwengu wa mashaitani. Ulimwengu mara zote huwa tunasema ziko nyingi sana. Ulimwengu ziko nyingi mno. Katika zote hizo ulimwengu, kila ulimwengu ina walimwengu wake. Na ulimwengu wa kiza walimwengu wake wako aina tatu. Aina ya kwanza ni mashaitani, aina ya pili ni marid, aina ya tatu ni ifrit. Hawa ndio watawala wa ulimwengu wa kiza. Unapozungumzia ulimwengu wa kiza, lazima uwazungumzie walimwengu wa kiza. Haya matabaka ni matabaka ya aina gani? Haya matabaka matatu ni matabaka ya uasi.
Daraja la kwanza kabisa la kumaasi Mwenyezi Mungu ni shaitani. Hilo ndo daraja la kwanza. Kuna mashaitani wa kijini, kuna mashaitani wa kibinadamu wengi sana. Kisikia shaitani sio jini. Shaitani ni cheo cha kumaasi Mwenyezi Mungu cha mwanzo. Kimuona mtu amekuta shaitani ni tusi kubwa sana. Anakubashiria wewe kuwa ni mtu wa motoni. Anakubashiria baadaye kuja kuwa ni maasi, au anakuona wewe ni asi mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Na si sawa kumwita mtu hata kwa wazazi, we shetani nini we? Mzazi anamtukana mtoto, unambashiria huyo mtoto huyo baadaye kuja kuwa ni miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu wanaofanya madhambi. Sasa cheo cha pili ni maridi. Baada ya sheitani kinafuata cheo cha maridi. Hakadha kuna majini na kuna binadamu, sawa, wenye nafasi hii ya umarid wa kumwasi Mwenyezi Mungu. Wako majini ambao nafasi yao ni marid, wako binadamu ambao nafasi yao ni marid. Lakini cheo cha tatu na cha mwisho ni hawa maifrit. Hawa sasa ndio wale ambao yani wao ndio top, wale wana watu au viumbe ambao tayari wana miuli ya motoni haswa. Hata wakitubia hawa toba yao haipokelewi, kama wakina Firauni wale na kadhalika. Hawa ndio wale ambao walifikia pahala pa kujiita miungu, wengine wanaabudiwa. Kwa binadamu maifriti wanahesabika, kwenye majini ndo yako mengi maifriti, lakini kwenye binadamu huku kwetu sisi maifriti ambao wapo katika kicheo cha kumaasi Mungu wanahesabika. Binadamu wengi wapo katika kicheo cha ushaitani, wengi ni mashetani, wengi sana ni mashaitani. Umeelewa vizuri eh? Lakini katika maifrit ni wachache sana. Sasa labda kwa faida ya mtazamaji tuzizungumzie sifa za sheitani ni zipi haraka haraka, za marid na za ifrit kwa haraka haraka. Matendo yatakayokufanya uwe ni sheitani, matendo yatakayokufanya uingie kwenye kundi la mashaitani ni kushiriki zinaa miaka 40 bila ya kutubu, kuomba Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi. Miaka mingapi unadumu katika zinaa, unapigwa muhuri kuwa wewe ni shetani katika mgongo wako.
40.
Ile nuru ya Mwenyezi Mungu inaondoka katika utosi. Washirikina, nuru ya Mungu inaondoka mgongoni nyuma. Sehemu utakayokuweko wewe maji hayatoki, mazao hayaoti, nuru ikitoka katika mwili wako. Na ndiyo hivi sasa unavyoona mvua hizi zinagoma, watu wana miuli ya ushaitani. Nuru za Mwenyezi Mungu zimeondoka katika miili ya watu, baraka hakuna tena. Wenye nuru za Mwenyezi Mungu sasa hivi ni wachache wa kuhesabika. Leo utamwona mtu ana kanzu nzuri Januari, kavaa juu kilemba likubwa, kofia maridadi, lakini hana nuru ya Mungu huyo. Ni mavazi tu, lakini hakuna baada ya hayo mavazi. Kidogo nigusie hili. Mtume alipoulizwa ucha Mungu ni nini, alisema takwa hahuna, ucha Mungu uko hapa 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 moyoni. Cha Mungu sio mavitabu, kuwa hodari wa kusema, wa kusimama kwenye mamimbali kuongea. Cha Mungu hapa. Kipimo kidogo cha ucha Mungu, ukitaka kujijua we ni mcha Mungu au sio mcha Mungu, jiangalie ukiwa peke yako. Hakuna mtu anayekuona. Unafanya nini? Kama uko chumbani peke yako, uko pahali peke yako, jiangalie unapokuwa peke yako wewe huwa unafanya jambo gani? Ukijiona kuna dhambi unapenda kuifanya kwa siri watu wasikuone, wewe si mcha Mungu. Haupo kwenye kundi la waja wa Mungu wema. Kwenye ucha Mungu haupo. Usisumbue watu. Atakwa hauna. Ucha Mungu uko hapa. Sasa watu wengi nuru za Mwenyezi Mungu zimeondoka katika miili yao. Hawana nuru. Ndio huku kukithiri kwa ukame.
Wasiokuwa na nuru ni wengi kuliko wenye nuru, na ndiyo miongoni mwa dalili.
Za kiama.
Nichukue dakika moja kuwasihi watu. Umefika muda sasa tujionee huruma. Umefika wakati sasa watu tujionee huruma, tuzionee huruma nafsi zetu. Hatuwezi moto wa Mungu, hatuwezi moto wa Mwenyezi Mungu. Hakika hatuna miili ya kuumudu moto wa Jahannam. Waliyadhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atunusuru juu ya hilo, Allahumma amin ya Rabb.
Amin.
Hatuwezi kuumudu moto wa Jahannam. Ndio muda sasa wa watu kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Umefanya maasi mangapi Januari? Umepata nini? Nini umepata mpaka leo? Umevuna nini kutokana na hayo maasi uliyofanya? Okay, sawa. Ulifanya maasi ili upate pesa. Umepata pesa, kiko wapi? Umepata pesa, uko wapi? Unaishi mbinguni au unaishi hapa hapa duniani? Nini kimeongezeka katika maisha yako zaidi ya machozi ya watu? Wewe umetumia njia za haramu kupata pesa. Kila ukisikia hii ni njia haramu, ujue ni njia ambayo inahusisha maumivu ya watu. Watu wanalia kwa utafutaji wako. Unakanyaga mikate ya wengine unapoenda kutafuta mkate wa kula watoto wako. Umekanyaga mikate ya watu wengine, umeikanyaga unapoenda kuutafuta mkate wa watoto wako. Hawa wengine watakula nini? Kwa nini Mungu asitoe nuru katika mwili wako? We hauna huruma. Kwa nini usipigwe muhuri wa sheitani? Hujawaangalia wenzio, umeiangalia nafsi yako. Hufai wewe, hufai wewe. Unatuonyesha ni mwema lakini si mwema. Hufai wewe, hutufai. Wangapi leo Januari wanakanyaga mikate ya watu wanapoenda kutafuta mikate ya familia zao? Unakanyaga mikate yetu, si tukale wapi? Unaonaje na sisi tukakanyaga mkate wako watoto wako wasile? Wewe si unawapenda wa kwako, sisi hatuwapendi wa kwetu. Kama unavyowapenda wa kwako, na sisi wa kwetu tunawapenda. Usitukanyagie sisi mikate yetu, tunataka na sisi watoto wetu wale. Ndo maisha ya leo Januari. Watu wanafanya maasi ili wapate kula. Watu wanafanya dhambi kubwa kwa ajili ya kula. Takuuliza swali, turudi kwenye mada. Wale wanawake wanaosimama barabarani wanaojiuza, wanafanya vile kwa ajili ya nini?
Kupata pesa.
Wanasemaje?
Pazito hapo.
Takugea mfano mdogo. Wale wanawake wana nuru.
Hawezi kuwa na nuru.
Na katika sumu za maisha, ukitaka ufeli, nenda kashiriki nao wale tendo. Ukitaka upate mkosi, nenda kanunue mwanamke wa barabarani, mpe fedha yeye akakupe. Utakuja kulia sana. Kama hutolia hapo, labda utubie kwa Mwenyezi Mungu, labda utubie. Tafsiri ndogo, unaenda kununua zinaa. Mungu anasema wala takrabu zina, wewe unatoa hela unaenda kuinunua.
Zina.
Bora ingekuwa labda umetumiliziwa nguvu, umekamatwa, sema yule bwana wamemfosi, eh? Umetoa hela yako mwenyewe kwa khiari yako, umempa yule akakupa zinaa. Unajitia mkosi mkubwa sana. Sasa nuru zimeondoka katika miili yetu Januari. Kwa mantiki hiyo tumeingia katika kundi la mashaitani. Ukiacha hili la miaka 40 kuwa mtu ni mzinifu tu, lakini pia kudumu katika ushirikina kwa siku 7.
Saba tu zitakutosha hizo.
Kwa sababu siku saba wewe ndio siku ambazo nuru yako inatoka kwenye mwili kupitia mgongo. Ile siku ya saba wewe ndio nuru inavutwa, inatoka, mfu uliye hai. Kuna nuru ya Mungu mwilini. Huyu ni sheitani. Maana fupi kabisa, sheitani lazima nuru ya Mungu itolewe
Okay.
kwenye mwili kwa sheitani. Tuna marid pia, eh? Tutazungumzia dhambi ya mwisho moja, twende kwenye marid. Dhambi ya tatu ya mwisho ni kudhulumu. Yakipatikanika machozi ya watu sita wanaolia kwa ajili yako kwa dhulma uliyowafanyia, watu ambao hawajakukosea chochote, aidha walikupenda au walikuamini, ukatumia nafasi hiyo kuwaumiza, chozi lao haliendi bure, linaenda kuitoa nuru.
Watu sita tu.
Sita tu inaenda kuitoa nuru katika mwili wako, unaingia katika kundi la mashaitani. Sita tu. Hiki kikundi hiki cha mashaitani hiki kina toba. Ukifanya toba katika hili kundi la mashaitani, unakubaliwa toba yako, unasamehewa madhambi yako. Ukishaingia kwenye kundi la maridi, mlango wa toba unafungwa, wewe hata ukitubia. Kama unakumbuka tulimzungumzia mzee ambaye kila kitia udhu haji anafanya nini? Natoka.
Natoka.
Yule alishavuka kwenye ushaitani, lishavuka kwenye ushetani, hili limekuja kwenye umaridi. Mlango umefungwa pale, hata afanyeje huyu? Mafirauni wale. Firauni unajua, wakati anaelekea sasa kufa, kakaa kaangalia, akaona sasa mimi hapa nakufa, habari zangu ndo zinaishia hapa. Mwisho wa Firauni ndio huu. Firauni akawa anataka kushahadia, kutoa shahada. Kila akitaka kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, basi malaika alikuwa anaingiza maji kwenye mdomo wake,
Kwa itamki.
ashhadu maji, ashhadu maji, mpaka kafa. Kilichotokea baada ya kufa nini? Maji hayakumtaka. Maji alitolewa na bahari akakutwa nchi kavu.
Haya kumtaka.
Alipozikwa alitoka chini ya ardhi, ardhi haikumtaka. Alipochomwa moto alikutwa, moto pia haukumtaka. Mtu gani huyu? Sawa sawa. Hiki ni cheo kuanzia marid kupanda juu. Sasa matendo ya marid ni mengi, lakini kundi la kwanza la kuingia kwenye hili kundi la marid ni hawa ambao wako wazi sasa hivi tayari washajiainisha, Freemasonic mpaka Illuminati. Ukienda Mozambiki kuna mji unaitwa Pemba, kuna historia ya mzee mmoja alikuwa anaitwa Musa Mkuta.
Bana Musa Mkuta.
Alikuwa anaitwa Musa Mkuta. Yule bwana alikuwa ni mwanaume, mwanaume haswa. Alikuwa ni mwanaume haswa, Musa Mkuta. Pale Msumbiji pale historia yake iko. Alikuwa anaishi Mpemba, au wenyewe wanaita Pemba, mimi napenda kupaita Mpemba. Musa Mkuta alikuwa anaishi pale. Kawazamisha watu wengi kwenye ardhi Januari. Huyo mzee macho yake yalikuwa meusi yote. Alikuwa ana kundi lake Ilo kundi hilo ni kama hawa Freemasonic, lakini yeye ndo alikuwa kiongozi Musa Mkuta. Aliwatajirisha watu wengi sana kupitia ushirikina wake. Wako wengi wa namna hiyo. Tukimzungumzia Musa Mkuta tutatoka sana nje ya mada. Lakini lengo langu ni nini? Ni kusema kwamba ili uingie katika cheo cha maridi cha waaswi, lazima uwe na kundi kubwa la watu ulilolipotosha.
Okay.
Lazima uwe na kundi kubwa la watu ambalo umelipoteza, ndio unaingia kwenye cheo cha maridi.
Kwa mfano ukawa Freemason alafu hauna watu.
Katika hili suala la hawa mabwana Freemasonic, viko vyeo vitatu ndio hakika hivi leo navisema, hiki cha mwisho nakisema ni Freemasonic, Illuminati na Wazayuni. Hawa watu tena wanaongea hapa, sijui kuna cheo cheo gani, ni ubabaifu tu. Lakini ni Freemasonic, Illuminati, cha mwisho ni Wazayuni.
Hawana toba hawa.
Hata wakukuruke vipi?
Hawawezi kusamehewa na Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu kuingia huku kuna mambo lazima upitie. Huingii hivi hivi tu. Tukiingia kwenye Freemasonic tutaweka kipindi kirefu sana. Na sikuwahi kutamani kuja kuwazungumzia hawa watu na sitaki kuwazungumzia hawa watu. Lakini kwa faida tu, hawa Wazayuni hawa wanakutana na Ibilisi lain, huyu aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu uso kwa macho. Kuna koo moja katika Wazayuni, nikiitaja nitaleta mtihani, lakini kuna koo hii, kwa sababu haya ni mambo ya kimataifa, na hii ni koo ambayo ndio inasimamia mfumo fulani duniani kote
Moja. Na hiyo koo ipo, yaani hapo ni kidunia sasa.
kidunia. Wako 12 mpaka sasa hivi, 12 hao wanakutana na Ibilisi hivi. Na ukiwa mcha Mungu, lazima kitu cha kwanza kitakachokujia ni hawa watu 12, miongoni mwa watu ambao unatakiwa kupambana nao kuhakikisha unawatoa watu katika mikono yao ni hawa 12.
Ni binadamu wanaishi kawaida tu.
Ni binadamu kabisa na unawajua Januari.
Ala.
Kuna wengine wana mitandao mikubwa ya kijamii humu na watu tunaitumia, na hawa ndio wameikamata dunia hivi Januari. Hii mifumo yote unayoiona, sijui mipira, betting hizi, miziki, sijui nini, hivi vitu wamevileta wao. Lengo ni kuupoteza ulimwengu basi. Sasa hawa wakishapitisha huko kitu gani, wanakuja wanawakabidhi Illuminati. Ndio maana katika kundi la Illuminati utawakuta wacheza mipira, utawakuta wasanii, utawakuta maraisi, utawakuta mawaziri, utawakuta watu kibao hapo, kwa sababu hawa ndo wanagewa. Wakishagewa hawa, sasa hawa ndo wanakuja wanakitawanya. Inavyokuwa inakuwa hivi, wewe ukishagewa jukumu lako ndio unakuwa mkubwa wa lile jukumu duniani. Kama ni mziki, unagewa huo mziki wa namna fulani, unagewa namna yake na miondoko yake na ala zake, sawa. Kuna namna unakuwa unafanyiwa huko, hiyo namna hiyo Januari, yani kuna namna unatawazwa, kuna vitu unagewa, namna ya kuzishikilia roho za watu, namna ya kuzipa raha roho za watu kupitia hiyo huo mziki wa mfumo fulani, sawa? Unagewa wewe ndio unakuwa mfalme wa mziki huo, kama ni zuku, kama ni taarabu, kama ni
R&B.
R&B, kama ni rege, wewe ndio unakuwa mfalme wa huo mziki. Yaani akiimba yoyote watu hawajisikii raha kama kuliko utakavyoimba wewe. Ili watu wajisikie raha lazima wewe ufanye nini?
Wimbe.
Sasa pale wewe ndio unagewa kundi la watu watakaokufuata na kuwapoteza. Kama ni mpira ni hivyo hivyo. Tanzania wako vijana wengi sana. Kuna mmoja huyo yupo katika hilo kundi la Illuminati, msanii mkubwa Tanzania yupo na ana kundi kubwa la watu.
Ala.
Huyo hata akiimba watu watacheza.
Ah.
Yaani watu watacheza.
Anasema aba aba aba.
Yaani hata imbeje huyo Kwa sababu kashakabidhiwa na ilivyo wale sasa wananchi na mataifa, kwamba fulani yeye anaishikilia nchi fulani, huyu anaishikilia nchi fulani, huyu anashikilia sehemu fulani.
Na kuna nchi anaweza akawepo zaidi ya mmoja katika kitu fulani, kwa mfano labda muziki, wanaweza akawa hata 10.
Kwenye nchi hapana, nchi moja anakuwa yuko huyu mmoja.
Okay.
Na inavyokuwa ni kwamba mfano kama Kenya, tutatolea mfano tu Kama akiwepo ni katika tamthilia, basi hatakuwepo kwenye mziki wala kwenye nini wala kwenye nini mpaka yule afe, ndio atakuja kuibuliwa mwingine kutoka labda katika mpira au katika nini.
Okay.
Na kuna sababu mpaka wanafanya hivyo.
Ah, okay. Kwa hiyo hapa sasa tuweke sawa. Kwa mfano, yupo mmoja labda tuseme kwenye kuigiza, atakuwa huyo mkubwa zaidi kuliko mwingine ambaye yupo kwenye michezo. Yaani hawezi kutokea mkubwa katika hiyo nchi.
Kwenye mwingine
Akiwepo labda kwenye muziki, huwezi kumkuta tena kwenye uigizaji mkubwa zaidi kuliko huyo.
mwingine
Kwa hiyo lazima apatikane mmoja.
mmoja tu, na huwa wana dhambi hii moja kubwa wanaifanya kubwa, na asilimia kubwa watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu watamjua huyo mtu kwa sababu wanamuota sana, wanamuota sana.
Okay. Kwa hiyo wewe unamjua?
Namjua na wewe unamjua pia.
Ah. Ala.
Kwa sababu sisi tuna madarasa ya namna gani mtu anaweza ukafanya ibada kwa mpangilio. Pale zawiani kwangu huwa ni kila siku ya Alhamis. Na hii niliseme wazi, watu ambao wanataka kujua namna gani mtu anaweza kufanya ibada, kila siku ya Alhamis kwa Dar es Salaam. Kila siku ya Alhamis tunatoa darasa. Kila siku ya Alhamis tunatoa darasa. Na si kila mtu tu anaweza akaingia. Tuna utaratibu maalum. Mtu unaweza ukaingia tukakufundisha ukafundishwa. Vijana pale niliokuwa nao, mara ya kwanza mmoja alinifuata akaniambia, Shehe, nimemuota fulani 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 fulani. Umemuota fulani? Umemuotaje? Nimemuota hivi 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 hivi. Mwingine hivi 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 hivi. Nikawaambia wote kwa pamoja, huyu ndio mtu wa kwanza wa kupambana naye. Na kupambana naye ni kupi? Sio kupambana naye moja kwa moja, ni kuwasaidia wale watu ambao amewateka akili zao, kuwatoa watu katika mikono yake, ndio kupambana naye. Kwa sababu hata mkisema mtamuua kwa visomo, kwa sababu uwezo upo, uwezo upo.
Upo.
Watu tu wakaamua kwamba bwana, leo Jumamosi, leo mtu hakai wala achuchumai, anasimama, jua linaanza kuchomoza mpaka jua linazama, mpaka jua, kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Linazama.
Rakaa mbili hizo zinaswaliwa, jua linachomoza mpaka jua,
Linazama.
rakaa hizi tu.
Mbili.
Mtu anapotoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, Januari watu wanafunga turubai kwako.
Ah.
Hata uweje, hata uwe na kinga kubwa, hata umekingwa na nani, unaondoka. Watu wanaweza wakamuondoa, lakini shida ni kwamba hata mkimuondoa, atakayekuja anaendelea kuzishika roho za wale watu wote, anaendelea pale alipoishia yule.
Ataletwa mwingine. Pale palipoishia anaanza pale pale.
Na ndio maana mnaona kuna vitu tunaviacha viende, sio kwamba hatuna uwezo wa kuvitoa, lakini sasa Wazayuni wana akili sana, walitengeneza hiyo mifumo kwa maana kubwa sana. Walikuwa wanajua kwamba Waislamu wana uwezo huo. Mtu akakunyoshea kidole tu hivi na ukaondoka, wewe unasumbua ulimwengu. Yamefanyika hayo, na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamlingania mtu mmoja mmoja mmoja, analingania watu wale anawachukua.
Allahu alaihi wasallam.
Hakukimbilia kuwaua wakubwa. Kwa nini? Kwani hakuwa na uwezo? Kwa sababu kuna vitu vimepitishwa katika akili za watu, nafsi za watu, kuna alaka.
Mafungamano yapo ya nafsi ya roho, sawa eh? Na viongozi wao na viongozi wao. Sasa ukimuua, yale mafungamano bado yako pale pale. Sosi sio kumuua, ni kuondoa hawa watu katika mfumo wao. Hapo ndo kwenye kazi ya Mungu. Unawatoaje? Kazi iko hapo. So, sasa hivi hata mashehe wenyewe, mtu anasimama analingania, akiingia ndani anatia foni zake, anaye anamsikiliza na yeye yupo kwenye mkumbo, utamtoaje yule kwenye nani?
Ala.
Au mtu unakaa unamfikiria siku moja nipate nafasi nikae naye yule jamaa,
Hatari kweli kweli.
na mimi nitakuwa maarufu. Pumbavu tu. Sasa mjifikirie mtu, kuna watu wanagiwa nafasi, wanakaa na mashehe wakubwa. Shekhe amekaa hapa, naye anakaa hapa. Kilichomfanya akae hapo ni nini? Ni mziki wake. Tafsiri yake mashehe wanaidhinisha nini? Tafsiri ya kawaida. Leo mtoto anakaa anaangalia shekhe fulani kakaa na msanii fulani meza moja, kumbe ala, na mimi nikiwa msanii nina uwezo mimi nikakaa na shekhe. Usanii sio dhambi, mbona shehe amekaa naye meza moja? Wanakaa wanakula,
Okay.
wanakaa wanakula. Sawa, mtasema kwamba yule ni mtu, ni binadamu, ana haki ya kukaa na watu. Wewe ni shekhe, sawa, nafasi yako ni kubwa. Yule akakae chini kule, ajue nafasi yako na alinganiwe. We bwana unakosea, ulipo sipo, sawa. Hata kama ndio utafutaji wa riski, lakini unamuudhi Mungu. Sasa badali yake tena ndio haya, lakini ndio mifumo ya Dar es Salaam, Tanzania. Utafanyaje? Tutabaki tunaangalia, tutasema alhamdulillahi rabbil alamin, na Mungu tunakushukuru, haya jua linazama. Basi lengo maksus la mimi kuyasema haya, mfano la huyu, la hawa wasanii hawa, sawa, hawa wasanii wana mchango kwenye taifa letu kwa namna ya kiserikali, lakini si kidini. Hawana mchango wowote kwenye dini. Na sisi lengo letu pia wao wabadilike, waje katika mifumo ya Mungu, kwa sababu wana uwezo wa kupata hela kupitia sauti zao katika dini vile vile. Kwa tunaweza tukasema kwamba si kwamba nimewatusi, la, lakini lengo ni kuwalingania walipo sipo. Na hata kwa wale viongozi ambao wanawagea nafasi, watuambie wanawagea nafasi kwa sababu zipi. Wasitumie nafasi zao kutufanya tukakubaliana na hali iliyopo. Watueleze, tunataka tuelewe kwa nini. Ikiwa kama ana fedha, utambue kuwa fedha zake amezipata kupitia huo huo nini, mziki wake. Sawa sawa, eh? Shida ni kwamba ucha Mungu Januari. Haya, tutoke huko. Shida ni ucha Mungu. Shida ni ucha Mungu Januari. Sasa hivi kila kitu pesa, watafanyaje tena? Ndio hivyo mambo yashakuwa hivyo. Sasa hivi kila kitu. Haya, tusiingie sana huko, lakini roho inauma. Tayib, mimi nitasema. Nitasema tu. Hili ni kundi la Illuminati. Wazayuni ndio kama hivyo. Sasa hawa ni binadamu. Wako majini. Na katika upande wa majini pia kuna matendo katika mashaitani. Jini kuna matendo akiyatenda anaingia katika kundi la kishaitani.
Hebu kabla hujaingia huko, hii ya Freemason umeshaimaliza? Katika haya
Freemason tumewazungumzia. Freemason tumewazungumzia.
Hebu ongezee tena.
Okay, Freemason ni mawakala wa Illuminati. Yaani anapokuwepo katika nchi, Illuminati mmoja lazima awe na mawakala wake. Ndo wale Freemasonic.
Okay.
Sawa eh? Wanakuwepo wale. Sasa wale wana shughuli zao kishirikina. Sawa sawa eh? Ndio huo katika ulimwengu wa kiza. Wana mambo yao huwa wanayafanya katika ulimwengu huo wa kiza.
Sawa sawa?
Okay.
Hapo umenielewa vizuri eh?
Hapo nimekuelewa.
Sasa katika upande wa majini nako ni hivyo hivyo. Kwa haraka haraka katika majini madhambi ambayo yatakayowafanya waingie katika kundi la ushaitani ni jini kuingia katika mwili wa mcha Mungu. Jambo la kwanza, jini akiingia kwenye mwili wa mcha Mungu amevunja urafiki wake na Mungu.
Okay.
Sawa sawa eh? Jini akimzuia mtu kufanya ibada amevunja urafiki wake na Mungu. Utaona utofauti huo. Kwa jini ili awe sheitani lazima afanye madhambi kuwafanyia binadamu. Hii mada ni kubwa sana Januari, muda haututoshi, lakini ina vitu vingi sana.
Mm.
Kwenye upande wa majini kulikuwa kuna elimu kubwa sana, kubwa mno. Nitakuomba utawaandalia watu part 2.
Okay.
Yes. Sababu hii sitaki watu iwapite, itawafungua vitu vingi sana.
That's it. Mm. Okay.
Katika upande wa marid kuna mambo yake, katika upande wa majini eh?
Mm.
Kwa majini kuna mambo yake mengi sana makubwa eh? Na katika vile vile upande wa mashaitani kuna likongwe moja
Mm.
kuna likongwe moja lipo hilo
Ujinini huo.
la kijini hilo
Okay.
la kijini hilo lipo hilo, ni ibilisi, sijui niseme la pili hilo
Gwiji kabisa.
hilo bwana hilo hilo bwana hilo lina mambo yaani hilo la Januari utawaandalia watu mada yake safi kabisa, tutakuja kuwazungumzia hawa.
Mm.
Lakini pia kwenye upande wa mashaitani hapa kuna matabaka mengi sana kwenye upande wa majini.
Okay. Mm. Okay.
Hapa kuna sababu nyingi sana ambazo zinawafanya majini waje katika umbile la kibinadamu na kwa nini wanakuja.
Mm.
Kuna maelezo mengi sana. Kwa hiyo tukilizungumzia katika upande wa majini tutatoka sana nje ya mada, lakini kwa ufupi ni kwamba niseme ulimwengu wa kiza ni ulimwengu wa maasi.
Okay. Mm.
Washirikina wote wapo katika ulimwengu wa kiza na kule wanaonana. Sawa sawa eh? Na ukiwa na cheo kikubwa, kile cheo ulichokuwa nacho, waliokuwa chini yako wote unawaona, hata kama si katika njia yako. Sawa sawa eh? Hata kama si katika.
Mm. Yeah.
Tumeona hilo jambo linatokea mara kadhaa. Mtu anaenda kabisa anamwambia mtu kwa bwana, we mbona unamchukua fulani unamuingiza katika jambo fulani, huyu nyinyi hawafai, atakuja kuwasumbua.
Mm.
Lakini wala hawahusiani katika kazi zao. Huyu anamwasi Mungu katika upande huu, huyu katika upande huu, lakini huyu ni mkubwa, anaona kule hawa wanakosea, baadaye itakuja itawagharimu.
Okay.
Kwa wale wanajuana, yani ila ukiwa na nafasi kubwa.
Za juu
Sasa kuna roho nyingi sana za watu zinaishi katika ulimwengu wa kiza. Si ajabu Januari hata watu wetu wa karibu wakawa wanaishi katika ulimwengu wa kiza, kwa sababu ulimwengu wa kiza ni ulimwengu mpana sana ambao unaendeshwa kwa utawala. Ulimwengu wa kiza ni ulimwengu mpana unaoendeshwa kwa utawala. Wako ambao wanatawala kubwa sana katika ulimwengu wa kiza na wako ambao wanatawala ndogo mno, na asilimia 40 ya dunia inaendeshwa kwa ulimwengu wa kiza. Asilimia 40 ya dunia inaendeshwa kwa ulimwengu wa kiza.
kwa ulimwengu
Na kuna nchi 90% nchi hiyo maisha yao kuanzia kwa wananchi mpaka kwa viongozi wao wanatumia ulimwengu wa kiza kujiendeshea mambo yao. Nikisema ulimwengu wa kiza ni mpana, na maana kubwa sana. Ziko nchi nyingi sana Afrika na nje hata ya Afrika, sawa eh? Ambao wao wana imani fulani kubwa nyingi za kishirikina. Nitakutolea mfano. Kuna watu leo wanaabudu miti, kuna watu wanaabudu wanyama. Hawa wote wapo katika ulimwengu wa kiza.
wa kiza.
Sasa niambie, ikiwa kama katika nchi fulani wamerasimisha ibada ya kuabudu mnyama, tafsiri yake ni nini? Na huenda hata viongozi wa nchi hiyo pia na wao pia ni katika imani hiyo hiyo, wanaabudu hao wanyama.
Maana yake 99% ya nchi hiyo, sawa sawa, wanaishi katika ulimwengu wa kiza.
Akiza.
Sasa swali dogo na jepesi sana, inakuwaje hawa watu mambo yao yanafanikiwa kupitia ulimwengu wa kiza? Naam, mambo yao yanafanikiwa kupitia nguvu za wakubwa wao na wanafanikishwa, lakini sio nuru ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. Sawa sawa, eh? Ni kama vile wewe unavyoamua kumsaidia mtoto wako kitu fulani, sawa, umemsaidia kupitia akili yako, sawa, experience uliyokuwa nayo ya jambo fulani au nguvu zako. Mtoto anashindwa kunyanyua kidumu cha maji, ukaenda ukamnyanyulia kile kidumu cha maji. Umetumia nini? Nguvu yako, si mkubwa wake. Sawa sawa, eh? Ehe, iko hivyo. Sasa pia na wale kule ni hivyo hivyo. Fulani anapopelekewa jambo likamshinda, fulani anapopelekewa jambo likamshinda, anampelekea mkubwa wake. Mwisho kabisa anapelekewa Ibilisi. Na Ibilisi Mwenyezi Mungu kuna namna kamuumba. Na majini wenye umbile la Ibilisi wako 71 duniani kote. Koo ya Ibilisi wako 71. Watu wajue kwa Ibilisi ana mke yule, Ibilisi ana watoto yule.
Okay.
Hilo watu walijue.
Mpaka sasa hivi hapo 71.
Ni kiumbe wa Mungu yule, wako 71. Na wanachagua ni watu gani wa kuzaa nao. Sio kila mtu wa kuzaa naye. Sawa sawa, eh?
Na ukishakubali huko tayari umeshaingia kwenye koo yao.
Lakini jambo kubwa ni kuulize Januari. Unajua Ibilisi ni jinsia gani?
Ah, kikawaida itakuwa kiume.
Una hakika?
Sasa si umesema anaoa?
Nimekwambia ana familia.
Ah. Okay.
Unajua jinsia yake?
Jinsi yake ni hivi sasa.
Na vitimbi vyake hivi, mwanaume anafanana kuwa na vitimbi kama vile?
Kwa hiyo Ibilisi ni mwanamke. Ah, bwana kumbe ni mchumba.
Wewe kazi unayo, unamwita Ibilisi mchumba.
Maimuna.
Astaghfirullah.
Ah, bwana.
Umeelewa vizuri, eh?
Eh.
Ibilisi ni mwanaume bwana, sio mwanamke.
Eh. Ah. Nikajua ni Maimuna.
Ibilisi ni mwanaume. Sasa ni kiumbe ambaye ana familia.
Okay.
Umenielewa, eh? Wako 70 wana koo special za kuoa.
Na moja.
Special ambazo hizo ndo wanaoana. Sawa sawa, eh? Na wao huko katika ulimwengu wa kiza, wao ndio wakubwa.
Ndio wakubwa.
Wao ndio wakubwa katika ulimwengu wa kiza. Sheikh, Ibilisi ni kiumbe mchafu mbaya, Mwenyezi Mungu amlaani. Puh.
Puh!
Ni kiumbe mchafu sana. Mwenyezi Mungu atunusuru naye.
Amin.
Na sifa yake anapenda umlaani. Ukitaka ugombane naye msifie.
Okay.
Yaani ukitaka Ibilisi akusumbue msifie. Kwa sababu kivyo vyote we ni mnafiki. Yaani anajua wazi huyu ni mnafiki. Mimi Ibilisi anajijua yeye ni mtu wa motoni. Yaani anajijua yeye ni mtu wa motoni. Piga huwa galagaza kwake ni wapi?
Motoni.
Unamsifia nini? Na kazi zake zinajulikanika. Kwa moja ya njia za kujikinga na Ibilisi ni kumlaani. Njia iliyokuwa wazi. Sasa huyu ndio kwao ni yuko top. Yeye ndiye anayewagea hawa waliokuwa chini wote uwezo. Sasa hebu niambie, hawa Wazayuni ndio nakutana huyu bwana uso kwa macho. Wazayuni ndio wameteuliwa wale, ile koo ile yao waliokuwa 12 wameteuliwa wale kwa ajili ya kuipoteza dunia kwa binadamu. Wale wameteuliwa. Na wako pia katika majini vile vile ambao wameteuliwa kwa ajili ya kuwapotosha majini. Japokuwa kwenye majini bado kuna utofauti. Kwenye majini kuna utofauti. Kwenye majini kuna koo kabisa zimelaaniwa. Yaani ni ukoo mzima na kila atakayezaliwa anazaliwa katika hiyo laana.
Mpendo usipende ndio ishakuwa hiyo.
Yaani unazaliwa katika hiyo laana. Mfano pia kama hiki kizazi cha Ibilisi. Wanaozaliwa wanazaliwa katika laana hiyo. Na ndio maana pia hata wao wanachaguana. Ibilisi hawezi kwenda kuoa katika koo ya mcha Mungu hata mara moja. Na ni ngumu sana Ibilisi kumpoteza jini. Kuna namna zao kule wanafanya. Na ndio maana madhambi ya majini yatakayowaingiza motoni yanawahusisha na binadamu.
Yaani lazima ni yawe yale madhambi ambayo yanawagusa binadamu, kwa sababu ibilisi ni jini, sawa sawa, eh? Vile vile ni ngumu sana kumfanyia ila jini mwenzie akamshawishi akamuingiza katika dhambi. Ni ngumu sana, kwa sababu wanaona kwa macho, kama ilivyo kwa wacha Mungu. Mcha Mungu anamuona ibilisi. Mimi nilikaa na shekhe wangu akawa ananiambia ibilisi yule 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 anapita, yule mshenzi yule, huyu hapa, chukua, akampiga pumbavu, ondoka, eh? Anapita unamuona. Na ibilisi akipita ujue kuna kitu anakitengeneza. Ibilisi anaanza kuja leo hapa. Hiyo dhambi utakuja kuifanya baada ya miaka 2. Na ni dhambi ambayo toba yake itakuchukulia miaka karibuni 20. Anakuja leo. Ukimuona ujue hapo kuna mtihani mkubwa. Sawa sawa, eh? Sasa huyu yeye kule ndiyo mkubwa na ana koo zake maalum zimeteuliwa. Na katika upande wa majini pia ni hivyo. Na ndio maana hata kwenye kuoana wao kwa wao wanaangalia umetokea kwenye koo gani, koo fulani hapana. Na hizo koo pia zimejitenga. Tuliwahi kusema kuna koo ziko milimani. Sawa sawa, eh? Hao ni ambao wamelaaniwa, wanajijua, ni maaswi. Yaani hao hawasikii la Mungu wala la mtume wala mnadi swala. Na walivyokuwa washenzi wako ambao pia Qur'ani wanaisoma. Wako ambao Qur'ani kabisa.
Wanaisoma.
Kwa sababu unajua Qur'ani Januari ili muadhibu jini inategemea na imani yako. Wewe msomaji, una pawa gani ya Mwenyezi Mungu katika mwili wako? Sawa, eh? Itakayokufanya ile Qur'ani uweze kuifanya ikawa ni msaada. Umeelewa vizuri, eh? Kuna kisa kimoja. Kuna mcha Mungu mmoja alikuwa anawasomea watu Qul huwallahu ahad. Bas, unasomewa moja, anakwambia nenda, umepona wewe. Ukienda siku mbili siku tatu mambo yako yamekaa sawa. Anawekea watu kichwa. Mara moja akasafiri. Baada ya kusafiri, kijana wake akakalia kiti. Naye akawa anasomea hivyo hivyo watu Qul huwallahu ahad, watu wanaenda, watu wakienda maradhi yako pale pale. Narudi hawaponi. Watu wakienda maradhi yako pale pale wanarudi. Jamani vipi? Mbona mpone? Ah, mimi sijui. Shekhe wangu alikuwa anasomea Qul huwallahu ahad ile ile moja. Na mimi nasomea hivyo hivyo, lakini sijui kwa nini hamponi. Kuna bwana mmoja akasema, shida sio Qul huwallahu ahad, shida ni mkono. Sawa, eh? Sisi tunataka mkono wa Sahanun.
Okay.
Huyo bwana alikuwa Sahanun. Tunahitaji mkono wa nani? Wa Sahanun. Wewe haujaupika mwili, umeupika ulimi. Sasa Qur'ani pia iko hivyo. Na ndio maana pale huwa mara nyingi nawaeleza wale ambao tunawafundisha madarasa mbalimbali ya kumcha Mwenyezi Mungu. Jitahidi sana usifanye mambo ambayo ukiyafanya watu watajua yule ni mcha Mungu. Jiepushe na hayo mambo. Jiepushe na hayo mambo kabisa kabisa. Mi ndio maana kuna sehemu nikienda sijulikaniki navaa jinsi. Jinsi, kapelo langu, t-shirt yangu, ukiniona na nilivyo kidali hivi Januari utasemaje? Mimi jamaa lile.
Safi kabisa.
Unijui na mambo yangu nimeshika nayo, utasemaje? Ile ina maana kubwa sana. Ndio maana huwaga nasema mkienda kuna sehemu jamani tembeeni. Kondoa Mungu amewamwaga mawalio wake. Katika, nakupa siri, Tanzania hii, katika sehemu ambayo kuna marafiki wa Mungu wengi ni Kondoa.
Okay.
Ni Kondoa. Ina marafiki wa Mungu wengi. Wengi. Wengi mno wamemwagwa. Wengine hawajui hata kusoma alifu. Sio wengine, wengi nao hawajui hata kusoma kul huwallahu ahad, hawaijui. Lakini wanapaa, wanaruka kama hawana akili nzuri na watumii uchawi. Ibada tu. Watu wanamlilia Mungu kwa maneno ya Kiswahili. Hey Mungu, hey Mungu, wewe umeniumba mimi. Mungu kama umeniumba mimi, Mungu wewe hivi na hivi na hivi. We Mungu, we Mungu, we Mungu wangu, we Mungu, we haki ya Mungu, Mungu.
Mm.
Mtu namkuta kavua shati analia makamasi majasho, Mungu, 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 Mungu nataka hiki mimi, we Mungu, haki ya Mungu usiponipa wewe Mungu najiua. Hii Mungu hii. Yaani huyu mtu vipi?
Mm.
Eh? Wako huko. Mtu ajui kusoma lakini hapa hafai. Mtu anafunga swala Allahu Akbar, jinsi mnajua kwamba swala ni suratul Fatiha.
Mm.
Lakini kuna wanaume wasome suratul Fatiha. Mtu Allahu Akbar, Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, haki ya Mungu, Mungu. Wewe hakuna pasi kwa mdoko akila wewe, Mwenyezi Mungu, wewe ndio yani mtu anamu hayo tu. Lakini anatoka hapa. Mtu anasoma vitu, anaongea maneno, anamwambia Mwenyezi Mungu Januari, unaona kabisa haki ya Mungu huyu mtu huyu sio kiumbe wa kawaida huyu. Lakini sie tena ndo tunafurahi tukiona hawa wanaotuswalisha Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, na sauti zao nzuri, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mm.
Leo hii swala inakubalika hii.
Mm.
Wapi bwana wewe? Umeupika ulimi wewe, hujapika huku moyoni. Umeelewa vizuri bwana eh?
Mm.
Sasa wacha Mungu ana uwezo wa kumuona sheitani, Ibilisi na mbilinge mbilinge zake. Watu kama hawa. Sheitani Ibilisi anapita huku, hao wanapita huku. Na Ibilisi inafikia hatua akiwaona anakimbia. Hawa sasa wanatumia pawa yao ya Mwenyezi Mungu kuwatoa watu katika ulimwengu wa kiza. Na ndio maana hawa wakiondoka, wakifa wote, dunia imefika mwisho. Hawa wanatumia karama, sio kumfuata mtu mmoja mmoja, bwana mfuate Mungu, Mungu ni mmoja. Wao wanatumia karama zao, ile pawa yao, nuru yao, ndo wanakuja wanakuambukiza wewe. Unatoka ule weusi kwenye mwili wako, inaingia ile nuru ndani ya mwili wako. Na ndio maana katika mambo ya kitasawuf kuna vitu ukiviona unajiuliza hivi vitu ni vya nini? Mfano, shekhe anaweza akakushika moyo wako hivi akakaa kimya, ameshika moyo, anakuingizia wewe nuru katika moyo wako, au akakushika kichwa, au akakukamata mkono. Haya matendo yanaashiria nini? Unaingizwa wewe nuru ya Mungu, uwezo wa Mungu, anakuvuta na kutoa ulipo kupitia karama. Sasa hawa kazi yao ni kuwatoa watu katika kiza kwa uwezo ambao Mungu amewapa. Na ndio maana basi wao maisha yao wameyakita sana kwenye ibada, hawana muda wa kupoteza, kwa sababu wanajua kazi kubwa waliokuwa nayo ni ipi. Na hili niseme wazi, nitoe wito pia, hawa ndio watu wa kuwaangalia. Hii misikiti, kuna misikiti mingi imejengwa mijini ya kifahari, lakini kuna hawa wanaume hawa wala hawana hata maisha. Wako wengine Kondoa huko wanachunga ng'ombe. Hawa mtu ana kabisa habari na dunia, yuko na zake. Lakini mtu huyu akiingiza kidole chake chini akisema Mwenyezi Mungu nataka ardhi hii ikauke, inakauka hapo hapo. Kuna mmoja huyo alitoka kufanya ibada huko polini, toka zake kufanya zake ibada huko pu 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 pu. Alivyoshuka akakutana na mnyama ameng'atwa na mnyama mwenzie,
Mm.
akawa anakatakata roho. Yule mnyama anakatakata roho. Katakata roho, yule bwana akaenda akamshika yule mnyama mara tatu. Maneno yake akasema po, yule mnyama ngozi kajiunga, kainuka mzima mbio. Hawa watu wapo, ndio kazi yao kuwaondoa watu katika ulimwengu wa kiza. Januari, ulimwengu wa kiza ni mpana na ni mrefu sana, mkubwa mno sana.
Januari unaniambiaga nizungumze dakika 30. Leo unasema watu wasikie. Unaniambia shehe unaongeaga sana, zungumza dakika 30, interview ziwe ndogo. Lakini sasa mimi nina mambo mengi ya kusema.
Naam, naam.
Mimi nina vitu vingi vya kuwaambia watu Januari, ili watu wajue wanakoenda ni wapi na wanajisalimisha vipi, wanajiokoa vipi. Au inatosha tumalize interview?
Ah, endelea. Mm.
Sasa vitu kama hivi vinatuhitaji sana.
Okay.
Kwanza watu waamke. Watu waamke. Mimi binafsi kumfanya mtu akakaa sawa, huenda ikawa si hata mpaka nimshike. Kokote ulikokuweko, mimi naweza nikakufanya ukakaa sawa. Iwe unaumwa chochote, jambo lolote, kitu chochote.
Mm.
Mbona umenuna?
Nadhani mmeiona hiyo. Kama mimi nimeshika mkono wewe hata huko. Eh.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Sasa vitu kama hivi vipo.
Mm.
Hakuna kitu ambacho kinachohitajika sasa hivi dunia hii ya leo kama kupambana na ulimwengu wa giza. Unatafuna watoto wetu. Katika mipango yao ni hizi smartphone. Januari, smartphone zinaharibu maisha. Mwangalie kijana anakaa masaa mawili na simu. Anatoka TikTok anaingia Facebook, anatoka Facebook anaingia Instagram, anatoka Instagram anaingia YouTube. Bas, masaa haya masaa mawili, wewe ukimswalia mtume una idadi ngapi?
Awe. Kubwa sana.
Ushafika idadi labda mara hata 6,000, 7,000. Tangu ununue simu Januari mpaka leo ni miaka mingapi imepita? Karibuni miaka 4.
Mengi sana.
Muda uliotumia kuchezea simu, lau kama ungeutumia kumswalia mtume kufanya ibada, leo ungekuwa wapi wewe? Ungepita tungesimama. Lakini sasa nikwambie, simu inafunga akili. Simu sehemu ya kwanza kuharibu ni ubongo wa kushoto hapa. Unapoangalia sana simu, hapa ndio sehemu ya kwanza simu inapoharibu kichwa chako, ubongo wako huu hapa. Na sana ni asubuhi leo ukiamka tu, jambo la kwanza ukachukua simu, shekhe, unauathiri huu ubongo. Inafikia tu huwezi kuishi bila simu ile. Huu ni ubongo wa takril. Ni ubongo ambao unakalili mambo. Yaani kazi yake ni kukalili vitu. Na huu ukiumia, basi kila mionzi inakuumiza. Unaweza toka ache simu ukiangalia TV na yenyewe inakuumiza. Ili ukae sawa lazima utoke bawe, ukae mbali na TV, ukae mbali na simu, uwe peke yako sehemu hivi utulie, ndio unapata nafuu. Au uchukue barafu uweke hapa, au uchukue kitu, ndio unapata kichwa nafuu. Simu zina control, zina power ya kishetani. Hii mitandao ya kijamii inashikiliwa na hawa Illuminati. Kila mmoja ana kilevi chake katika mitandao ya kijamii, kila mmoja. Na hilo ndio lengo. Muda ambao tunautumia katika kuchezea simu, Januari ungekutosha wewe kukutengeneza ukawa mja wa Mungu mwema. Wamefanikiwa, wamefanikiwa, wamefanikiwa. Dada zetu leo hawatembei uchi barabarani, lakini kwenye simu tunawaona wakiwa uchi. Uongo
Kweli.
ikoje hiyo?
Mbaya.
Watu leo wanadhihirisha maasi yao, madhambi yao katika simu. Kudhihirisha hivi hadharani ni ngumu, lakini wanatumia simu, wanatutoa haya, kwa sababu wakati unajichukua video za uchi ukiwa chumbani, si uko peke yako, uko na simu tu, si ndio? Baadaye sisi tutaziona hizo.
Tushauona uchi wako, umbile lako, namna ulivyo, tayari tumeshakuona wewe ulivyo. Sawa sawa. Ulimwengu tuliokuwa nao ni mkubwa sana. Sasa hili ni somo fupi lakini refu. Limekuwa na nyama nyama nyingi kwa sababu ni kitu ambacho Januari umekiuliza lakini kimenigusa sana. Kina mambo mengi sana. Hivi vitu vyote unavyoviona hivi, haya masimu, ma smartphone, manini haya yote lengo lao haswa ni kupotosha watu kupitia ulimwengu wa kiza. Sawa eh? Kuna watu wanatumia simu hizi kupata fedha kwa njia zao wanazozitumia, ndio huko huko. Kuna mtu akinisikiliza hapa atasema ah, kwani kila mtu akichukua simu ataangalia kitu fulani? Mimi nitatumia simu kwa ajili ya jambo fulani. Lakini lengo kubwa haswa ni kupotosha watu, ni kuwatoa watu haya, kuwatoa watu haya na kuupoteza muda wa watu na mengineyo mengi. Sasa kuna nguvu ipo inayotumia kucontrol nafsi za watu, akili za watu na simu. Hii nguvu mpaka kufikia 2028, asilimia kubwa vifo vingi vitasababishwa na simu. 2000 vifo vingi vitasababishwa na simu.
Na 28
Na baada ya mwaka mmoja kutoka sasa au miaka miwili, asilimia kubwa kutakuwa na ongezeko la vichaa duniani, ongezeko la wenda wazimu duniani kupitia simu, kwa sababu ya simu. Kutakuwa na ongezeko la wenda wazimu kwa sababu ya simu. Ulimwengu tuliokuwa nao si ulimwengu wa kusubiri upatwe na tatizo ndio ufanye dua. Ni ulimwengu ambao unahitaji dua. Waliokuwa timamu ni wachache sana. Januari waliokuwa timamu sana kuliko wenda wazimu.
ni wachache sana.
Wenda wazimu ni wengi wengi, shekhe. Wenda wazimu ni wengi, watu huwajui. Mtu ni profesa lakini mwenda wazimu kweli, nakwambia, ana matatizo ya akili. Mambo anayojifanyia akiwa peke yake ni aibu, ni tatizo la akili hilo. Kuna mitihani mikubwa dunia leo, mbali na watu ambao Januari wanateseka na maradhi na nini na vitu mbalimbali. Kutoka tu katika ulimwengu huu wa social network ni kumshukuru Mungu. Yaani kuishi kinyume na hii mitandao ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ulimwengu wa kiza ni mkubwa sana. Januari kwa leo hayo yanatosha.
Naam. Tuseme alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, tayyib.
Mtazamaji Manara TV, kama ambavyo tumeanza toka mwanzo mpaka mwisho, ulikuwa nasi, hakika hujapoteza muda wako. Kuna vitu vingi sana utakuwa umejifunza. Nikusihi tu kwamba endelea kufuatilia Manara TV kwa sababu kupitia hapa utayajua mengi sana, burudani, michezo na hata yale ambayo yanaihusu jamii. Muda wote huo nyuma ya kamera ni Stanislaus Mapicha, ndio mtu ambaye alikuwa anafanya tunaonekana vizuri sana. See you until next time.